Najua Wakenya wengi wanajiuliza maswali kwa sababu hawajapata kujua vizuri nini inaendelea kwa maneno ya impeachment. Nataka niwaambie Wakenya, mlichagua wajumbe wawawakilishe katika taifa la Kenya. Be patient. We'll explain for you one by one after we have done with our work. So please, I want to urge all Kenyans to be patient, to be calm. For once, believe in us, because we are not mad. More than 280 MPs versus 349. We are not mad. What I want to tell you, just be patient. And what we are doing, it is for the country, and it is good for the country. After these old things, I see some people that are sponsoring others to say, oh, Ruto must go, so you what? That's not a problem. We have to secure our country first. Hiyo yote inaendelea hapo na kukuwa sponsored ni kama ile Gen Z. Gen Z walifanya kazi yao siku ya kwanza. Wiki ya pili ilikuwa kubadilisha serikali. Na tutawaambia kila kitu polepole. Number 2, haiwezekani. Haiwezekani tena. Na hii ninasema kabisa kutoka kwa roho yangu. Haiwezekani tena mtu mmoja kusukuma jamii moja kwa ukuta against the Kenyans. That one will not happen again. Unajua watu wadogo na watu wengine very selfish hawakuona what happened 2007, 2008. Na ndio mimi nasimamanga kila siku nawaambia tafadhali tuwache ukabila. Hauwezi ukasukuma jamii moja kwa ukuta. OCC, OCC against the other Kenyans. We will get rid of you because wewe ni adui mkubwa sana wa nchi. Na hii mambo yote tutawaambia, tulijaribu kumuongelesha, tumejaribu kuongelesha kama kiongozi, na mambo mingi iko hapo ndani. So whatever takes, we must get rid of our deputy. Tuko na watu wengi kutoka hiyo mlima inasema isiguse mlima, sijui mlima, sijui mlima, tukilala mlima, tukiamuka mlima, tukiamuka fitina, tukiamuka sijui nini. Wewe ni kiongozi umechaguliwa, badala ukuje upande wa uongozi na upange uongozi, umeruka upande wa raia, kwanza kulia na raia. That one will not happen. Hata uchochee kiasi gani, uzuri, ukweli na uongo itadhihirika siku moja. So we don't have to worry. Mimi as one person Sudi, sitaleta shida katika nchi na mninyamazie. Mtu mmoja pia asilete shida. Hatuwezi kuwa wazimu sisi wote, wale wengine wote, alafu mtu mmoja anaweza kuwa anajua. Please, I want to urge Kenyans, relax, tulizeni boli. Hii mambo ni ya viongozi na itaisha na mtajua ukweli, na hii Kenya lazima iendelee. That's what I want to say.
Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba zote tumeiba. Hata kwa moja just bring na useme ndio hii. Sudi lipa hii, ama William lipa hii, ama Corona lipa hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, unajua sisi wanaume tulitahiniwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
Hapana, lazima hiyo ni Sudi. Hiyo ni Sudi amenitumia. Wacha nikwambie. Wacha lakini si mimi nasikia.
Kuna watoto wanasikiza na wewe ni kiongozi naomba kwa dakika moja.
Sasa ningetaka mjue. No, ni mzuri mjue. Wasikizaji wajue.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa. Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa.
Faruku anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa.
Tusiwazungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea.
Ya wako hapa kujitetea.
Hapana. Lakini mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Nikawaambia rais.
Najua kunasema ukiwa kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya unawaza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii.
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why? I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
No, I'm not bitter. Why should I be bitter?
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this.